Ricado Momo, mzee wa taarifa za ndani sana. Wapenzi wa sports wanaelewa kile ambacho Ricardo hufanya au vipi? Yani mzee wa kutoa taarifa za ndani sana. So Ricardo Momo bana ametupatia moja kati ya taarifa za ndani sana. Those days bado anasimama na kufanya kazi kama meneja wa msanii Harmonize Konde Boy Jeshi, ambaye right now ni CEO himself wa Konde Music Worldwide. By the way, Ricardo Momo anadai kuna kipindi ambacho ilikuwa ndio kwa mara ya kwanza anakuwa kama meneja wa msanii, na msanii mwenyewe alikuwa ni Harmonize, kipindi ambacho bado yupo chini ya lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Bana, Ricardo anadai kwamba walipata show bana mkoani Geita, so ikabidi aliamsha dude yeye kama meneja, yuko na msanii wake Harmonize pamoja na videographer wa Harmonize those days ambaye hakumtaja jina, ila pia walikuwa na malkia wa masauti Bongo Tanzania, moja kati ya wadada wenye sauti zao kwenye live performance, by the way, Ruby, ambaye ni all time favorite kwenye performance za live. So walikuwa wanaongozana na Ruby, na Ruby pia alikuwa na meneja wake jamaa anayefahamika kama Gadau au vipi, ambaye huyo alikuwa ni meneja wa Ruby. So mchongo ukawa ni safari kuelekea mkoani Geita, na unafahamu waliofika mkoani Geita kutoka Dar Geita lazima kwanza safari inaanzia Mwanza, so airport mpaka Mwanza, then Mwanza gari moja kwa moja kuelekea feri, yani kivukoni pale. Utachagua kimoja, uvukie Busisi ama uvukie Kamanga, wherever the case. Wenyeji wa Mwanza wanafahamu eh. So mchongo ukawa hivyo, gari mpaka kwenye feri. So kutoka kwenye feri kama dakika 45 hivi unafika Geita au vipi? Na kufika pale bana, anadai kwamba ilikuwa ni fresh sana. Wakafika wakapiga PA. Zile PA ni kama vile kuzunguka hivi mtaani, then unaonesha wasanii na nini. Waliowahi ku experience show za mikoani wanafahamu the way ambavyo mikoani pia hufanya zile shows na vitu kai. So PA ikafanyika fresh, Ricardo anadai. Lakini sasa ule usiku show ikapigwa nini, mambo yakawa fresh, kila kitu kikaenda poa, ila issue ikawa ni kuulizia kuhusiana na tiketi za kurudia, kwa sababu msanii anapoenda kwenye show mkoani labda lazima atumiwe ile tiketi ya go and return, yani ya kwenda na ya kurudi kwa pamoja. Lakini promoter akadai kwamba ebana, inabidi mje alafu tiketi mimi za kurudia nitawapatia baada ya show, yani ule usiku wa show. Sasa kitu kimoja, usiku wote ule wa show tiketi hazikukabidhiwa, badala yake wakiwa hotelini ndo zinaletwa ticket. Zile tickets anazileta bwana Hamadi ambaye ndiye promoter, zinaletwa muda kama wa saa 3 hivi asubuhi, na ukisoma ticket ya ndege inasoma saa 6. Alafu unafahamu uwanja wa ndege kutoka Geita mpaka Dar inabidi upate Mwanza, si ndio hivyo? So safari ni kutoka Geita kurudi Mwanza, alafu uangalie saa 3 mpaka kufikia ile saa 6, mtu anaweza vipi kujiandaa na kuweza kutoka? Muda tu wenyewe kujiandaa mpaka kufika pale, chenga likaanzia hapo. Bwana Ricardo anadai sio kesi, wakaona fresh, acha tuliamshe, wakaliamsha bana. Safari ya kutoka Geita mpaka Kivuko ni kama saa 1 hivi, inaweza katafuna na nusu ukileta mchezo, maana utaitafuta Sengerema au mwana wapi mpaka ufike Kivuko. Kivuko kinakula dakika zaidi ya 45. Kutoka Kivuko kwenda airport, wenyeji wa Mwanza mtanisimulia. Safari ni saa 6. Sasa ile kufika airport, Ricardo anadai kwamba si unafahamu wenyeji wa kupanda ndege na vitu kaa hizo bana, ndege sio daladala kwamba ukifika nini wewe subiria subiria nini unadandia unapanda. Nope, kuna process. Kwa hiyo kufika pale, ngoma hii hapa ishawasha mapanga na vitu kaa hizo, ngoma inajiandaa kuondoka. So likaanzia hapo, wameshachelewa na ndege inabidi isepe. Nadhani wenyeji wa kuruka na mwewe wanafahamu, yani airport hakuna excuse, yani wakishakwambia on time inabidi uwe on time. So ngoma ikang'oa, wanaishuhudia kwa macho yao, tiketi wanazo mkononi. Sehemu ya kukatia wakawaambia kwamba ebana, hizo tiketi mpaka sasa zime expire, yani zishaharibika, ili sio basi ufaulishwe. So story ya Ricardo ikazidi kuchimbua ndani sana. Msala anakwambia ukaanzia hapo. Kupiga simu ofisini ni kwamba hakuna pia excuse, yani ni kwamba hilo ni jukumu lako na kosa lako meneja. Msanii umemchelewesha, mmechelewa wenyewe kuwa serious na ratiba yenu, so hakuna pesa yoyote ya show itakayotoka ili ilipe kwenye nauli tena. So ofisi inataka pesa kamili ya msanii ambaye umetoka naye na kwenda kupiga naye show. Kuhusiana na nauli na nini, mlielewana na promoter, so ofisi za WCB Wasafi hazihusiki na gharama nyingine extra ambazo zimesababishwa na uzembe wa meneja na msanii wake. Ricardo anakuambia kichwa kikamuuma. Noma, what a funny story. Sasa sikiza, Ricardo kaendelea kutumegea za ndani, anadai kuna mshua mmoja chef ambaye pale Geita kati show inaendelea, Kuna mshikaji ambaye alimsanua akaenda kumtambulisha akidai kwamba mshikaji anamkubali sana Harmonize na timu nzima ambayo alikuwa nayo. So akamtambulisha na akamtonya kwamba wewe jamaa anamtonyo ile kinoma noma. Ricado anadai nikataka nimpige hivi kirungu, lakini nafsi kaniambia nope, acha nisimpige kirungu mshikaji, atanifaa baadaye. Sasa akili ndo zikamrudia, akaona si kesi, jamaa akamsanua, unaweza kumcheki jamaa wa jana usiku ambaye nilikutambulisha, maana shefa hana baya wala nini. Ricado akasema da, mimi nikauma waya, nikaona si kesi. Wakati huo sasa yeye anafanya maepe, ni kwamba Ruby na meneja wake tayari waishawekewa garantia kwamba wataondoka na bila shaka then wa relax tu, maana chini ya mkurugenzi the late Ruge Mutahaba akawekea blue tick kwamba nyie mnaondoka na mnarudi da bila mbwembwe yoyote. So Ruby na Gadau wakawa tayari kabisa wamepata ile blue tick ya the late Ruge Mutahaba kuwa wanarudi Dar es Salaam bila matatizo, yani kwamba hizo tiketi zao wasikonde, yeye anapiga simu moja alafu fresh. So kichwa kikaendelea kumuuma Ricado Momo, afanye nini? Ricado anadai baada ya kuchekecha sana akili na kujiongeza ile kinoma noma, kabla ya mshikaji hata kumpa lile wazo, alikuwa yeye ashaamua kwamba kama itawezekana basi atafute tafute kama 300,000 hivi msanii apande ndege, then yeye ang'oe na gari la asubuhi ama alfajiri ili kuweza kuja Dar es Salaam. So akawa na wazo ule msoto wa kwenye gari, basi Mwanza tu da, akaona da, sio kesi, usinitanie, sio kweli. Akainua simu akampigia jamaa, jamaa kudaka simu bana, da uwezo kaamini bana, mshikaji akasababisha mchongo mapema sana kama kiasi cha 1,100,000 ambayo ingetosha kabisa yeye msanii pamoja na videographer wake. So mchongo kwa Ricado ukawa huwa hapa hivi, akabaki anajiuliza, anadai zile mbwembwe za Ricado, anadai akabaki anajiuliza, anasema da, huyu jamaa anataka nini kwangu au imekuwaje? Yani haamini lile zari ambalo lilikuwa limemwangukia pia. So jamaa akawa amemfaa sana kwenye dhiki, akamuona da, huyu si ndo rafiki fresh. Mchongo ukawa mtelezo kwa Ricado Momo pamoja na Harmonize na yule videographer ambao alikuwa naye. Zari likabaki kwa Ruby bana, ile subiri ya the late Ruge Mutahaba ikawa subiri kweli. Ruby na meneja wake Gadau bana, jasho likaanza kutoka, maana muda ule wa kusubiri ikawa subiri kweli. Anadai ile iliwakata ile kinoma noma. So joto la watu kubaki Mwanza likarudi kwa Ruby pamoja na meneja wake. Mungu si athumani, nao wakaweza kupata mkono wa baraka, uponyaji kutoka kwa mwanetu Madi Ali ambaye yeye aliweza kuwakopesha nauli ya kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. So kuna vitu vingi sana vya kujifunza katika story ambayo kiukweli kabisa Ricado aliweza kushare zile changamoto ambazo anakutana nazo kama meneja kupitia kazi ambazo sometimes mtu anaweza kana kuona mtu fulani, labda mtu fulani wakati tu labda huna kitu ambacho una kiface, labda wanaona kwamba unaweza kuwa una hang tu na msanii na nini, wanaona nini. Kwa hiyo kuna vitu fulani vya kujifunza sana ambavyo Ricado pia ameweza kushare katika story yake. So unaweza kujifunza tu, sometimes biashara inakuwa serious sana ya muziki. Kwa mfano changamoto kubwa kama hii ya watu kuachwa na ndege, alafu management inakuja nyuma inakuambia kwamba haihusiki na hasara zozote kama hizo. Unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo watu wako serious ile kinoma noma. Lakini mbali na hiyo bana, tukiachana na changamoto ya meneja na msanii wake, lakini pia kati akiendelea kushare, Ricado Momo bana ni msema kweli na hapindishi, unajua mtoto wa Kariakoo, so yuko straight sana. Na hapa ameshare moja kati ya changamoto ambayo huenda watu wengi wanaipitia na sometimes watu huwa wanaona aibu pia kuhusiana na kuizungumzia hizi changamoto. Hii ni changamoto ya lugha adhimu ya Kiingereza, lugha ya biashara bana. Ricado amewahi ku experience hii changamoto ya lugha ya kibiashara katika masuala haya haya ya kazi ya kumanage msanii, na hapa alishare ile experience yake mara baada ya kulazimika kutafuta visa ya kuweza kusafiria aelekee nchini Marekani. Anakuambia kwamba hiyo ndo sehemu ambayo hawezi kusahau katika changamoto zake alizokutana nazo akiwa meneja wa msanii Harmonize. Achana na hiyo ya kuachwa na ndege, anakuambia hii ilikuwa ni kubwa kuliko, maana anadai alipofika ubalozini pale ili kuweza kupata zile questions za hapa na pale, maswali ya hapa na pale kuhusiana na safari yake, anadai jibu kubwa alilokuwa akijibu bana ni yes no, yes no. Sasa likaja swala zito kuhusiana na unasafiri alafu unaiacha vipi familia yako? Ricado anakuambia hapo bana ndipo ambapo alijua kwamba, msikilize Ricado alafu uelewe ile changamoto inapokuwa.
Meneja, maana halisi ya manager ni kurahisisha kazi za msanii. Sasa kuna siku moja bwana, sisahau hiyo siku, nitakiwa nikachukue visa Marekani ili kwa ajili ya kwenda Marekani kwa ajili ya show. Sasa unajua pale ubalozi wa Marekani pale, ukishafika pale kwanza, wale cha kwanza kabisa pale, ukishafika pale tu wale wana black and white. Kama unapewa wanakuambia unapata. Kama upate akuchelewesha hapo hapo, anakupa passport yako ukafanya shughuli zako. Ana mambo kujaza makaratasi ya watu pale hataki. Asikia bwana, nakumbuka tumefika paka niko peke yangu. Sasa fika pale kwenye ubalozi wa Marekani hapo, kwenye madirisha yale ya Ya pale yako kama tatu hivi. Sasa watu wengi. Kwa sasa unajua tena pale unachagua lugha. Sasa wengi wananuka pale kuna lugha yao Kiingereza. Nikaona sasa mimi hapa ninuke hapa nikachagua Kiswahili, jambo ambalo haliwezekani. Sema hizi yes no, jambo la kawaida tu, nitamwaga maji. Basi kafika mpaka pale, nikasimama, nikaulizwa kazi yangu mimi yes no tu. Yes no. Sasa ikafika sehemu akasema unakwenda Marekani, familia yako unaiachaje? Sasa hilo swali sasa sio la kusema yes wala no, ni la kudadavua. Yani umwage maji hasa. Basi hapo sasa ndio ikawa ni embe bungo dada. Embe bungo mpaka jamaa kana kabisa niangalie fana ni huruma. Akasema bwana anasikitika tumekunyima visa. Akasema asante kwa hilo. Ah, wale kwa vipi? Unajua anapokuoji huko anaandika statement pale. Tap huko anakuoji. Kwa hiyo unavyojikanyaga tayari anakuandikia kabisa. Ukiona anakuandikia pale, unajua unakosa visa. Ukiona haandiki, unajua kwanza anachukua passport kwanza. Afu anaanza kukuuliza. Ile passport anaanza kuiweka sawa kwanza na picha yako, anaanza kuzibana hivi aiweke kwenye passport yako, afu aweke pembeni ili ukaombewe visa. Sasa akiona ameanza kukuuliza swali pap, umejimwaya mwaya, anaona huyu hapa hamna kitu. Kwa anaweka pembeni kwa picha zako na passport yako, afu anachukua anaenda kwenye kompyuta sasa anaanza kuchukua maelezo yako. Ta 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 ta, kagua, mwisho anakuandikia mbonga mbarua. Afu mwisho anakuambia nasikitika tumekunyima visa. Sema wala sikasiriki, nikampigia tu simu Makame, Makame, nimekwenda mara mbili pale ubalozi wa Marekani. Siendi tena mpaka leo.
Kwa hiyo ina maana hii ni laki.
Noma sana. So kuna mambo mengi sana ambayo hutokea nyuma ya carpet ambayo yanakuwa na wahusu wa managers na vitu kaa hizo, lakini pia wasanii pia wamekuwa ni watu ambao mara kadhaa wanakuwa wanawasumbua sana mameneja kutokana na lifestyle na nini. Hata Alikiba pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewahi kuconfess kuwa anamsumbua sana meneja wake, na meneja usipokuwa imara kumsimamia msanii, so kuna changamoto nyingi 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 sana. All in all, niambie ni sehemu gani ambayo lugha ya Kiingereza iliwahi kukukosesha mchongo mkubwa ama mdogo, ila kutokana tuna kutokuelewa vizuri lugha na kushindwa kuzimudu zile yes no, ukakosa mchongo. Ulikuwa ni mchongo gani? Tupe story yako, ilikuwa vipi, ilikukata kiasi gani, na kwa nini huwezi kusahau? Drop your comment hapo chini. Usisahau pia kutufuata Instagram @MwendoKasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kwa producer anaitwa Director MK, Instagram @DirectorMKTZ kama neno moja. Fanya kumfollow ili utishe ile kinoma noma. This is Mwendokasi Updates. Stick with us.